Kuwa kilio, kilio, kilio kwa waliomkana Yesu. Dunia, dunia, dunia inapita, dunia, dunia na mambo yake, dunia inapita. Kilio, kilio, kilio itakuwa kilio, kilio, kilio kwa waliomkana Yesu.
Upendo wa wengi utapoa, watu watajipenda wenyewe, watu watapenda pesa, na hayo yanatokea. Baba kulawiti mtoto, ndoa za jinsia moja, mama kutembea nusu uchi, dunia inakwenda wapi? Oh, naiona Sodoma, naiona Gomora. Sodoma na Gomora ziliteketezwa kwa moto. Naiona Sodoma sasa, naiona Gomora sasa. Sodoma na Gomora zitateketea kwa moto. Dhambi zilizofanyika kwenye miji ile ndo dhambi zinazotendeka sasa. Oh, matendo yaliyotendeka kwenye miji ile ndo matendo yanayotendeka sasa. Tuombe toba, tuombe toba, tuombe toba, Mungu agaili hasira yake.
Dunia,
Dunia inapita,
dunia inapita, dunia, dunia na mambo yake, dunia inapita.
inapita, Oh dunia, Oh kilio, itakuwa kilio, kilio,
Itakuwa kilio, kilio,
kilio,
waliomkana Yesu.
Oh,
Dunia,
dunia hii inapita,
dunia inapita, dunia, dunia na mambo yake,
yote Kilio, wasiomkiri Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao, kilio
inapita. Itakuwa kilio, waliomkana Yesu.
Ole wako mwanadamu, unakwenda na utandawazi, umemwacha Mungu. Ole wako ndugu yangu, hasira ya Mungu ni nani anaweza kuisimamisha? Hasira ya Mungu ni nani anaweza kuishusha?
Nikisoma katika kitabu kitakatifu Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, maandiko yananiambia ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kulitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Hakika Mungu ni mtakatifu na Mungu huyasikia maombi ya wenye haki. Mungu husikia maombi ya wenye haki waliojishusha na kujinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya. Badilika ndugu yangu, dunia iko mwishoni. Tuache tabia zetu mbaya ili Mungu atusamehe. Tutazame tulipo, ni heri tugeuke mapema tusije tukahukumiwa. Oh, haleluya! Najisikia raha nikiwa ndani ya Yesu.
Dunia na mambo yake, dunia inapita.
Oh dunia hii, Oh kilio, wasiompenda Yesu,
Kilio itakuwa kilio,
waliomkataa Yesu,